Sasa kitu ambacho kinanishangaza, ikiwa kweli kuna mtoto wa marehemu, kwa sababu mimi ni mama, mimi ni mzazi, kama kweli kuna mtoto wa marehemu, ni kwa nini wanakataa kuja kwa DNA? Mimi mwenye watoto wa halali nimechukua watoto wangu nikafika pale na nikaiheshimu oda ya mahakama. Kwa nini wao wanakataa kuja kwa DNA kulingana na oda ya High Court ilivyotolewa? Lakini kitu pia chengine ambacho cha kusikitisha ni Court of Appeal. Court of Appeal ina dismiss order ya DNA. Kwa hivyo sasa ukiangalia wanakataa kuja court of, I mean wanakataa kuja government chemist for DNA, na huku Court of Appeal ina dismiss hiyo order ya DNA. Sasa hiyo ni wazi imejitokezea kuwa hakuna pia mtoto wa marehemu, kwa sababu kama kuna mtoto wa marehemu wange obey the court order, lakini kama wamekataa ku obey the court order, what does it mean? It means there's no child, there's no children of the deceased. Kesi ikafika Supreme Court. Supreme Court ilipofika, Supreme Court nao wametoa Islamic Sharia law. Na all this case ilianza from Kadhi's Court, Kadhi's Court ikaambiwa ni subordinate, ikaenda High Court. Ikiwa kama kuna order ya High Court ilisema kuwa alifariki ni Muislamu na akazikwa Kiislamu na estate kwenda Kiislamu. Kwa hivyo all these appeals na kwenda kufika mpaka Supreme Court ni against the order ya High Court. Leo hii kwa nini kama High Court ilisema kuwa estate ni ya Muislamu, aliofariki ni Muislamu, iende kisheria ya Kiislamu, kwa nini wanageuza sheria ya Kiislamu, wanavunja sheria ya Kiislamu na wanalazimisha mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa arithi the same na watoto ambao wako ndani ya ndoa? Hili ni jambo ambalo la kunisikitisha, maanake ukiangalia katika hii history yote ambayo nimeelezea, kuanzia marriage yenyewe pia hana, alioleta ni nyingine. Kwa koti amekubali, akatestified, akasema hana marriage na yeye si Muislamu. Kivipi ninashindwa court of the Supreme Court inasema she is a wife? Kivipi inalazimisha kuwa the children warithi? Ni kitu ambacho kinanihuzunisha sana, kwa sababu all children are born out of wedlock. Every child has two birth certificates. She don't have a conversion certificate. I want the Supreme Court to hear me. What I want, I pray to review the case because what they did, it is very wrong. This is the Islamic case. This is under Sharia of Islamic. I pray the Supreme Court to review the case, and I've also prayed the Supreme Court to take back the case to Kadhi's Court.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa kwa Sister Fatma ili atuelezee au atukamilishie yale mazungumzo ambayo alikuwa akituzungumzia hivi majuzi kuhusu kadhia ya kesi ya wirathi ambayo alikwenda kwa kadhi ili ahukumiwe, lakini baada ya hapo mke wa pili akaenda mahakama ya juu na ikabidi yeye kilazima atoke mahakama ya kadhi na aende mahakama ya juu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma. Kama ambavyo nilikuwa nimeshaelezea hapo kinyume kidogo kuhusu masuala ya hii kesi ya Supreme Court. Nilielezea lakini sikumaliza historia yake. Ningependa pia kuwajulisha ya kwamba ambaye aliyefile High Court kama petitioner pamoja na dadake, kama nilivyoelezea, Aitwaye Rosie na dadake aitwa Judy, au ni ndugu tumbo moja kama beneficiary, walifaili na affidavit peke yake, hakukuwa na marriage kama nilivyoeleza. Baada ya miezi 6 ndo kuleta marriage certificate na hizo pamoja na birth certificate za watoto, na nilieleza hapo kinyume pia marriage certificate ikafanywa investigation ikashikwa kama ni ya feki, na birth certificate zikashikwa ni za feki. Marriage aliyoleta, alileta marriage ya Nairobi. Marriage aliyoletwa ya Nairobi ilifanywa investigations na office ya DCI. Office ya DCI ika find out marriage certificate ni ya forgery, na birth certificate alizoleta pia ilifanya investigation ika find ni za forgery. Huyu mwanamke ambaye ni Rose alishtakiwa na kufikishwa mahakamani, akashtakiwa na criminal case, kesi yake ikiwa inaendelea. Sasa kwa upande wa hii marriage yake ambayo imeleta utata mkubwa mpaka Supreme Court, pamoja na hizi birth, ningependa kuelezea hii marriage alioleta ambayo ni ya Nairobi. Alitafutwa chief, I mean not chief kadhi, anaitwa kadhi. Alitafutwa kadhi wa Nairobi na DCI police, na walimleta mpaka kotini mahakamani, lakini hakuwahi kutestified. Aliandika statement kadhi ambaye aliyemwozesha alivyosema, kulingana na yeye mwenyewe alisema marriage certificate ameozeshwa na kadhi wa Nairobi Jamia Mosque. Aliandika statement ya kusema kuwa alimdanganya, hajui hiyo marriage certificate. Kwa hivyo polisi walimshika na kumcharge hiyo marriage certificate. DDP office ikatoa directive, anaitwa Nurdin Haji, akasema kuwa aongezewe charges 2 za kumdanganya kadhi. Already yeye alikuwa amechajiwa na 8 count, na hizo 2 ilikuwa aongezewe ziwe 10, lakini hizo 2 mpaka dakika hii hakuongezewa. Kwa hivyo court ya High Court akawa bado inaendelea na kesi. Katika huyu Rose ambaye anajiita ni mke, katika hiyo marriage yake certificate ambayo ameileta High Court, alifile pia conversion certificate. Conversion certificate ambayo ni cheti cha kuslimu. Sasa kwenye marriage yake ilikuwa inaitwa Warda, na conversion certificate yake inaitwa Ruby. So those are totally different people, different person. Kwa sababu cheti chake cha kuolewa anasema aitwa Warda Mwawasi, kwenye certificate ya kuslimu anaitwa Ruby. Kwa hivyo during the alivyokuwa ana testified hearing, alikubali mbele ya mahakama hana cheti kwa jina la Warda, na ilikuwa recorded kwa proceedings ambazo ziko ndani ya koti. Hata mimi pia mwenyewe niko na hiyo document za proceedings ambazo ni evidence. Alikataa kwenye mahakama na kusema hana cheti cha Warda wala yeye si Muislamu, na conversion certificate aliyoleta ni ya Ruby. Kwa hivyo sasa huyo Ruby sielewi pia ni nani, manake ni yeye ndiye aliyefaili. Alifaili marriage kwa Warda, certificate ya conversion ni Ruby. Hao ni watu different kabisa. Kesi ikaendelea hapo ya High Court, na criminal case yake akawa pia inaendelea kando ya marriage certificate na birth certificate ya 8 count. Huyu mwanamke ambaye anajiita ni mke aliyekuja kotini kufaili kama anasema ni mke wa marehemu, alipofile alifile birth certificate 4 za watoto.
Polisi walipofanya investigation waka find out katika birth certificate ni za forgery ambazo walitengeneza birth certificate akitumia marriage nyingine pia ya Kiislamu ya Mombasa, ndio akatengeneza birth certificate za watoto wake. Birth certificate akawa ako na birth certificate, kila mtoto yuko na birth mbili mbili, currently na late. Late ni ya mume wangu marehemu deceased, currently ni ya zamani ambao kuna baba ambaye pia baba huyo alijitokezea ni state witness kwa kesi yake ya criminal. Aliandika statement na kusema kuwa mimi ni baba ambaye yeye ndo amechukua kuwa mtoto wangu, watoto wangu kuandikia kwa jina la mtu ambaye ni mwingine ambaye ni marehemu. Statement iko kwa record kwa office ya DDP. Hata mimi pia statement niko nayo ambayo huyo ambaye ni baba aliyejitokezea ameandika. Nikaambiwa ni testified, mimi ndo nilitestified kama complainant kwa kesi yake ya criminal, nika testified, chifu akatestified, ilikuwa amebakia registrar na ambaye aliyejitokezea kama baba atestified na shahidi mwingine. Lakini before ya huyo baba ku testified na wala registrar wa birth certificate ku testified, kesi ikawa withdrawn na hiyo under section 87A. Na directive ya DDP Noordin Haji aliyotoa kuwa achajiwe another two more additional charges, mpaka dakika hii, mpaka siku ya leo hakuna chochote ambacho kimetendeka. Hakuna action yoyote mpaka sasa hii ambayo imechukuliwa. Bado hajachajiwa kwa kumdanganya kadhi. Kesi ilipo ikawa withdrawn, ndio ikaenda hivyo hivyo. Nikiuliza office ya DDP sipati answer yoyote. Huku tukiendelea na kesi ya High Court ambayo ni ya succession. Succession case tumeendelea nayo, kukatolewa judgment. Judgment ikitolewa ikasema kuwa watoto wake wamezaliwa out of wedlock. Kwa hivyo ni watoto wa nje ya ndoa, hawafai kumrithi deceased ambaye ni marehemu. Wakasema sababu hii estate ni ya Kiislamu, aliyekufa ni Muislamu na amezikwa Kiislamu, ameishi Kiislamu. Kwa hivyo the estate is under Islamic Sharia law. Hiyo ni order ya High Court ndio ilitolewa. Ikasema katika order ya High Court pia tufanye DNA. Ikasema watoto wangu wawe sample. Kama watakuwa wale watoto ambao wamezaliwa out of wedlock wamefanana na watoto wangu, turudi kotini kwa distributions. Nikaenda Court of Appeal. Court of Appeal kesi ikasikilizwa. Ilivyosikilizwa, before hapo kwenda Court of Appeal nilienda kwa DNA pamoja na watoto wangu as per the order of the court. Nikaenda government chemist pamoja na watoto wangu, lakini yeye huyu mwanamke pamoja na watoto wake walifail kuja government chemist. Nilienda 3 days continuously, hawakufika pale kwa government chemist. Ikabidi turudi kotini, nikaeleza koti ya kwamba kuwa hawakuja kwenye government chemist, wamefail kuja. Ndio wakati sasa tulipofika hivyo nikabidi ni appeal. Nilipo appeal, appeal ikasikiliza case, Court of Appeal ikasikiliza kesi. Ilivyosikiliza kesi ikadismiss DNA order ya High Court. Sasa kitu ambacho kinanishangaza, ikiwa kweli kuna mtoto wa marehemu, kwa sababu mimi ni mama, mimi ni mzazi, kama Kweli kuna mtoto wa marehemu, ni kwa nini wanakataa kuja kwa DNA? Mimi mwenye watoto wa halali nimechukua watoto wangu nikafika pale na nikaiheshimu oda ya mahakama. Kwa nini wao wanakataa kuja kwa DNA kulingana na oda ya High Court ilivyotolewa? Lakini kitu pia chengine ambacho cha kusikitisha ni Court of Appeal. Court of Appeal ina dismiss order ya DNA. Kwa hivyo sasa ukiangalia wanakataa kuja court of, I mean wanakataa kuja government chemist for DNA, na huku Court of Appeal ina dismiss hiyo order ya DNA. Sasa hiyo ni wazi imejitokezea kuwa hakuna pia mtoto wa marehemu, kwa sababu kama kuna mtoto wa marehemu wange obey the court order, lakini kama wamekataa ku obey the court order, what does it mean? It means there's no child, there's no children of the deceased. Kesi ikafika Supreme Court. Supreme Court ilipofika, Supreme Court nao wametoa Islamic Sharia law. Na all this case ilianza from Kadhi's Court, Kadhi's Court ikaambiwa ni subordinate, ikaenda High Court. Ikiwa kama kuna order ya High Court ilisema kuwa alifariki ni Muislamu na akazikwa Kiislamu na estate kwenda Kiislamu. Kwa hivyo all these appeals and na kwenda kufika mpaka Supreme Court ni against the order ya High Court. Leo hii kwa nini kama High Court ilisema kuwa estate ni ya Muislamu, aliofariki ni Muislamu, iende kisheria ya Kiislamu, kwa nini wanageuza sheria ya Kiislamu, wanavunja sheria ya Kiislamu na wanalazimisha mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa arithi the same na watoto ambao wako ndani ya ndoa? Hili ni jambo ambalo la kunisikitisha, maanake ukiangalia katika hii history yote ambayo nimeelezea, kuanzia marriage yenyewe pia hana, alioleta ni nyingine kwa koti, amekubali akatestified akasema hana marriage na yeye si Muislamu. Kivipi ninashindwa court of the Supreme Court inasema she is a wife? Kivipi inalazimisha kuwa the children warithi? Ni kitu ambacho kinanihuzunisha sana, kwa sababu all children are born out of wedlock. Every child has two birth certificates. She don't have a conversion certificate. That's a reversion certificate she don't have. She has two marriage certificate, one marriage certificate for Mombasa, another certificate is for Nairobi. For Mombasa, she used to procure the birth certificate for her child, for her children. Now, the court inalazimisha kuwa lazima awe ni mke na ni lazima awe kuwa ni administrator, na inalazimisha kuwa lazima kuwa watoto wawe wapate urithi. Hiyo ni kwenda na kinyume cha sheria ya Kiislamu, number one. Number two, wamegeuza order all this mpaka imefika mpaka to Supreme Court. Ilikuwa ni appeal ya High Court. Ikiwa High Court imesema order ni Islamic estate, aliyefariki ni Muislamu, kwa nini sasa wanaitoa hiyo order ambayo ilikwenda appeal? Mimi ningependa pia kuelezea kidogo. Nimekwenda kotini since 2015 to date. This is an old case. It's a case of 2015. There was a judge called Thande. That judge, whenever she wanted to make a judgment, alikuwa anaita chief kadhi. Nikienda pale nilikuwa na kwa kesi zangu nikienda naona anaita chief kadhi, anamguide, anamueleza kulingana na sheria ya Kiislamu, kwa sababu Kiislamu ina sheria zake. Mtoto wa kiume anafaa kupata ngapi? Mtoto wa kike anafaa kupata ngapi? Alikuwa hames.
Ukienda kotini, hata kama kesi ni za kina nani za Kiislamu, utaona amekaa karibu na Chief Kadhi, na Chief Kadhi anamjudge how to do it, how to make the fair justice, how to make the judgment. But nasikitika, hii ni masikitiko makubwa sana ya Supreme Court. Wamefail even to call even sheikh, even kadhi, even Chief Kadhi to guide them. Hiyo ni masikitiko makubwa. What I want and what I prayed and what I'm requesting, I prayed to the Supreme Court to make the fair justice, because this is a straightforward case. This is an old case. I've been suffer since 2015 to date, together with my children. Up and down. I'm a single parent. And I have right, my children to benefit from the estate of his father. But no any judgment to date. I prayed, and I want the Supreme Court to hear me. What I want, I pray to review the case, because what they did, it is very wrong. This is the Islamic case. This is under Sharia of Islamic. I pray the Supreme Court to review the case, and I've also prayed the Supreme Court to take back the case to Kadhi's Court, because they have that mandate for that case. But for them, what they did, they did in a very wrong way. They failed to make the fair justice. Mine is that. Thank you.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.